Bana mtumishi, shughuli kubwa sasa wanasema suti iliyokupendeza tutakuona ukivaa siku ya sherehe yako. Tarehe 8 ndo inayokuja, around the corner, dabi ya Kariakoo inakuja. Baada ya tarehe 3 na tarehe 4 tumepata nafasi kuviona, kuvichungulia vikosi vyenu viwili. Sasa tarehe 8 ulivyoitazama Simba yako, lakini pia umemtazama mtani akipiga dhidi ya Red Arrows na kuibuka na ushindi goli 2-1. Tarehe 8 itakuwa na rangi gani?
Tarehe 8 mechi hiyo Simba inaenda kushinda. Hatuwezi tukafungwa goli 5, hatuwezi tukafungwa goli 2 alafu kesho tukakubali tena. Kwa njia yoyote lazima tushinde. Yaani mechi hiyo tunaenda kushinda kwa sababu unajua sisi nje ya uwanja hatukuwa vizuri. Hii miaka miwili hatukuwa vizuri kabisa. Yanga walikuwa vizuri sana. Lakini sasa hivi Simba ni moja, wanachama lao moja, matawi viongozi wote wamekuwa kitu kimoja ndani ya Simba. Kwa hiyo safari hii tutarajie makubwa ndani ya Simba. Simba anaenda kushinda mechi ya kesho kutwa. Anaenda kushinda kwa sababu zifuatazo.
Safi, sababu.
Namba moja, Simba imebadilika. Simba ya miaka miwili ya mwaka jana sio Simba hii. Ni Simba ambayo imekuja na wachezaji wapya kabisa, ambao hata Yanga wenyewe wakija kustuka tayari washafungwa, kwa sababu Yanga nao wanakutana na timu ambayo ni mpya kwao.
Okay.
Ni timu mpya kwao ambao hawajawahi kuiona.
Okay.
Kama Yanga hawajawahi kuiona ni timu mpya kwao. Haya ndio mambo ambayo yatakuja kuwashangaza Yanga siku ya tarehe hiyo. Watawashangaza kivipi? Yanga watakutana na kitu kimoja ambacho hata jana kilikuwa kinawasumbua.
Kitu gani hicho?
Speed.
Okay.
Simba wanacheza kwa speed sana. Ndio maana hata baada ya mechi kuisha, Simba waliendelea mazoezi ya kukimbia. Mechi imeisha lakini wakaendelea mazoezi. Maana Simba wametengeneza timu ya vijana yenye speed. Yanga Afrika washaanza kulewa sifa. Wewe hujastuka hiyo kitu.
Tayari ushaanza kunogewa.
Naona mchezaji mwanamke anatoka huko, inaonekana ni mpenzi wako, mnavalishana nguo mbele za watu, jue kilabu tayari ishaanza kuyumba. Haya ndio mambo Simba alianza taratibu. Yanaanza taratibu. Vijana wakaanza kunywa mapombe, warudi kambini saa 6, ndio hayo unaanza kuyaona ya kwa Yanga Afrika. Tayari kuna watu washajiona ni wakubwa.
Kwa kile kitu cha Aziz Ki kumvalisha
Yale mambo ukishaona yanaingia kwenye klabu ile ni mbaya, afu viongozi wanacheka, wanaona. Wengine nao wanaiga, mbona huyu mwenzetu anafanya sisi? Kwa hiyo mtu akitaka kuchukua naye mwanamke, anambia na mimi naweza kuchukua mwanamke. Mbona huyu anafanya hadharani?
na mnamsifia, mnampamba.
Mnamsifia, mnampamba. Kwa hiyo ndio nidhamu inaanza kupotea pale. Alafu inaonekana hata kocha mwenyewe anaunga mkono yale mambo. Kocha angeshaanza kumuona naye anacheza muziki. Umeona bwana? Tayari ushaona ashaingia, ashaanza kuwa na marafiki.
Naye kashaanza kulewa sifa.
Yeye kulewa sifa. Haya ndio alimkuta yule kocha wa Simba leo ondoka.
Unamzungumza Benchika, Robertinho au unamzungumza Robertinho?
Robertinho.
Naye anaanza kuwa
Alishaanza kukozeana na wachezaji wengine wanakuja kambini warudi, akawa na vipenzi vyake anawapenda kina Kibu. Timu ikishaanza kuwa vile tu
unazalisha tatizo.
tayari unaweza kuleta matatizo. Kuna watu Yanga washajiona ni wakubwa nao ni mastaa.
Haugusiki.
Simba haina star. Wote wanatafuta majina.
Nakuelewa.
Sio ndio mpaka wachezaji wengi waliokuja Simba, wao wanachotafuta wanatafuta waimbwe kama walivyokuwa wanaimbwa Chama.
Hapa nakupata vizuri.
Sasa Chama sasa hivi utamuimba kwa lipi?
Hakuna.
Ashamaliza.
Shamaliza.
Lakini ukiona kina Deborah, ukiona kina Jean Charles, ukiona kina nani, wote hao wanatamani waje waimbwe ndani ya Simba. Ni nini? Ndio maana kila mchezaji unaona pale kwa anajituma. Maana anataka jina ndani ya Simba. Kwa hao wana hamu ya mafanikio, wale washafikia kwenye kilele.
Wameshabweteka.
Ya Simba bingwa wao makombe yote, sasa hivi wanajipya. Watu wanacheza kwa relax.
Sasa hivi tunaona mashemeji wanaletwa hadharani.
Ya, mpaka sasa hivi unaona mashemeji wanaitwa hadharani, wanatambulishwa. Haya mambo Simba ule mwaka wa pili,
Baada ya kuchukua ubingwa mara
mwaka wa tatu ndio mambo yakaanza haya.
4 shughuli ikaisha.
Shughuli biashara ikaisha. Ndio yanaanza hivi kidogo kidogo unavyoona.
Mara Chama, mara Mkude, mara nini.
Yanga safari washaanza kujiona kwamba wao ni bora kuliko timu yoyote. Wakishajiona bora tu hakuna mafanikio hapo.
Kuelewa. Aziz Ki nidhamu yake ilikuwa nao mwaka jana ya upole tayari inaanza kubwana.
Sio utakao kuwa nao sasa hivi. Inaweza kushuka. Sio ndio mpaka hapo. Pacome ulivyomuona vile na hivyo hivyo. Chama hana jipya tena kama ulivyomuona. Baleke itakuwa ni yale yale. Dube itakuwa ni yale yale. Kwa sababu ukishaweka kwenye hadhara inaonekana unakuja na mpenzi wako na watu wanafurahi, anavua nguo, wanamvalisha jezi nyingine, wanakumbatiana. Sasa huu ni mpira tena huu? Sio mpira tena. Na sasa akina Abuya naye akisema na mimi na mpenzi wangu, nilikuwa kwa mpenzi wangu.
Liaje?
Utamkatalia kwamba mbona jamaa pale hadharani tulimuonyesha kwa mpenzi wake.
Mara kwenye tuzo alikuwa naye, huku yuko naye, ni kama mnafanya promotion, mnaruhusu ili jambo liendelee kwenye familia ya Yanga.
Utakataa. Kila sehemu wako naye. Katika miiko ya mpira vile ndio vitu namba moja. Ni muda tu. Na hao ili wavurugwe vizuri wafungwe kesho kutwa. Hao wakifungwa na Simba kesho kutwa ndio utawavuruga kabisa kabisa. Kwa sababu tayari washajiona kwamba wao ndio kila kitu.
Wao ndo papa.
Washajiona kwamba wao timu ishafika timu ikishafikia pale inakuwa haina jipya ndugu yangu, mimi nakueleza.
Inachofuata kuanguka.
Ni kuanguka, ni anguko tu.
Ama uvumilie kubaki hapo juu.
Nakwambia hivi, kinachofuata Yanga ni anguko, ila Simba wao wanatafuta mafanikio. Hao wanaona washafika juu. Hii ipo kwenye kutafuta, hii ipo katika maisha, hii ipo kwenye kila kitu. Ukishajiona niko top, huwezi kufanya lolote tena.
Huwezi kwenda kuamka asubuhi alfajiri.
Huwezi tena, ushapotea.
Mimi nalala mpaka saa 2 bwana.
Tayari mimi nina mafanikio, ndio Yanga anachoumiza sasa hivi.
Kwa hiyo Gamondi anashiriki kutengeneza bomu la kuiangusha Yanga.
Na yeye mwenyewe bila kujijua. Na yeye mwenyewe bila kujijua.
Hajijui eh?
Yeye mwenyewe hajijui. Lakini ni anguko.
Kwa kina engineer pia hawajijui kama hii hatari inakuja.
Hawajui, si mafanikio bado yale hayajatoka.
Kwa hiyo mafanikio ni kama upofu eh.
Simba ile miaka mwaka wa kwanza, wale wakina Kahata, wakina Kagere, wakina Boko. Mwaka wa pili wachezaji mara sikia wameenda kulewa. Hao wakina Chama hao.
Ndio kambini.
Wameenda kulewa, wamerudi.
Wachezaji wanarudi kambini, kurudi kina
Kwenye kambi ya waendi. Si mastaa wako wakubwa.
hawaendi mikoa, wanachagua mechi.
Wakija wanashinda. Sasa utasema nini? Kwa akajiona ni wakubwa, sio nani na nini.
Kujua kansa inaanza kumla.
Yanga sasa muda huo, Yanga ndo anaenda Kongo anarudi.
Wanaokota mashine wanaleta.
Anaenda huko wanafeli wanachukua.
Wanatafuta mtu analeta.
Anaenda Coutinho kina nini wanaachwa. Wanatafuta first 11 hiyo.
Huku nyinyi
Nyie bado nyie huko bado mnashajisahau.
mmelewa tu
Si timu kubwa bwana. Hivyo aya.
kuja ubingwa unapotea kwa.
Charlie umepotea.
Tutarudisha wa pili.
Ndio haya anayekuta Yanga sasa.
Tupoteza watatu umepotea.
Ndio biashara imeisha.
Sasa hivi tunapigania roho ubingwa wanne usichukuliwe.
Kwani Simba sasa hivi kuuliza? Simba sasa hivi kuuliza wanakuambia wanajenga nini? Hawa hawajengi tena.
Timu wanalo wana repair repair.
Wanaboresha.
Wewe mtumishi unachoniambia leo umeniambia kitu logic sana master. Ujue kumbe ukiwa kwenye mafanikio unaweza kuna mambo ambayo ni mabaya ila unakuwa uyaoni kwa sababu bado unapata mafanikio.
Utulie sana. Yaoni ya. Na hata ndani ya klabu inawezekana kuna matatizo makubwa sana.
Nakumbuka
Lakini sababu yamefunikwa na mafanikio.
mafanikio.
Yule mzee Kagoma amezungumzia kipindi sicho.
Mzee Magoma. Timing mbaya. Lakini anazungumza na maana.
Yote haya kwani mfano amekurupuka na ndugu yangu mpaka mahakama inakupa ushindi. Ni kama kitu cha kweli. Lakini sasa kwa hivi ilivyofunikwa mafanikio yaliyopo leo hii uje waeleze watu mambo unaokuja nayo, wewe unaonekana mbaya.
Yaani sisi tuna Dube, tuna Baleke, tuna Chama, tuna Abuya, alafu unatuambiaje kama jamaa tuonea?
Hey.
Wacha tuonee tu. Ndio yale mambo Simba kataka kutoa 100%.
Mwanamke unaishi naye ndani. Watu wanakuambia bwana huyu mwanamke si mwaminifu.
Akitoka toka.
Anatoka wapi?
Kwa sababu
Huyu mwanamke kila siku nikija namkuta nyumbani.
anapiga pasi, anampikia, anampikia leo mtoto wangu.
Na hakuna shida yoyote, maneno ya watu. Na watu wanaambia bwana watu wa nje unajua hatupendi kwa sababu tunapendana.
Sasa siku ya siku.
Si kuja kufumania sasa nagundua Mungu wangu.
Yo, muda mrefu nilichelewa.
Kumbe nimechelewa. Watu wanakuambia, si tulikuwa unakwambia. Kwa hiyo anguko la Yanga Afrika ni muda tu, nipe muda wanakuja kuanguka. Maana wao tayari washalewa mafanikio.
Mara Manara patani na Ally Kamwe, mara Mzee Magoma, mara Aziz Ki Mobeto, mara sijui uwanja hujajengwa, mara usajili wa nani umekuwa hivi.
Yaani hapa katikati hapa kuna vitu vinafukiwa fukiwa.
Yote haya.
Hapa kuna vitu ambavyo vinafukiwa fukiwa, lakini kuna mambo mengi sana ndani ya Yanga Afrika. Sema mafanikio ndio ya. Umeona jana tajiri yule Katanga kasema pale, oh tajiri eti hawezi kuongea eti. Yeye anaweza kuongea tu ubingwa.
Yanga bingwa msimu.
Yanga bingwa kwamba hawezi kuongea maneno mengi. Wakampamba. Akaja huyo nani engineer na wakampamba. Ujue ukiwa unawapamba sana watu vile walioko nyuma, wanauza kuna nini? Mbona watu wanapambwa hivi? Ina maana sisi tumekosea wapi? Tumekosea ile. Wanakaa pamoja. Kwa nini Mangungu na mwenzako kwa mwelewani? Wanaelewana, tukae pamoja. Wanaweza kukaa pamoja. Lakini tulivyocheza juzi inaonekana sisi timu yetu bado Tutumie nini? Tutumie kamati za nje zifanye kazi. Wale wanajiweza, sisi hatujiwezi. Kwa hiyo sisi tujitoe, watu wanajitoa. Ndio ile unashangaa sana, ndago la kwanza, ndago la pili. Sasa washabiki sio wamezoea kushinda. Dakika 88, dakika 90, bado dakika 5 zimeongezwa.
Hawezi
Mpira fie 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 fie.
hatumtaki
Kocha, mimi naona bwana kocha bwana timu kashakaa naye muda mrefu.
shamzoea timu.
Shamzoea. Watu wanaleta wanawake bwana mpaka kwenye nani bwana.
Mambo anaanza kusikia.
Sasa watu wanaanza kujiachia sasa hapo. Si nini nini nini. Nini nini, mzoto tayari ushaingia.
Kwa Simba
Sasa Simba wao sasa hivi wanashajijua sisi ni dhaifu. Ukipigana na mtu ambaye ana kila kitu, wewe unatumia nguvu za ziada kwamba simwezi chochote. Sasa niingie na mbinu hii, niingie na mbinu hii, na mbinu hii, na mbinu hii, na mbinu hii. Simba safari wataingia na mbinu zote. Alafu mbaya zaidi Simba wamekuwa kitu hiki kimoja, wote viongozi wote, wanachama wote wako kimya.
Kimoya.
Ila Yanga timu kubwa, sisi wakubwa, tuna timu kubwa mwaka huu. Watu wanaangalia tu. Kumbe wanachora. Oh. Kwa hiyo yatatokea mambo ambayo hutaamini. Wewe tembea nao hiyo.
Wanasema mdomo ama kinywa cha mtu wa makamo inawezekana akawa apigi mswaki, lakini hakifemei maneno ya busara. Mtumishi, mchungaji ametoka kuzungumza mambo kede wa kede kadha wa kadha kuhusiana na matamasha makubwa ya Simba na Yanga, namna gani vilabu vyetu vikubwa vinaweza vikanufaika kiuchumi. Lakini jambo la pili alizungumza namna ambavyo vilabu hivi vikubwa vya Simba na Yanga kwenye eneo la performance ama kwenye eneo la kuonyesha kila walichojaliwa kwenye pre-season zao, na amesema mengi, ameipa nafasi klabu ya Simba kwamba msimu huu utakuwa na manufaa kwao kwa sababu wao wana watu wapya, wana damu changa, lakini pia wana vijana ambao wanahitaji mafanikio ya kutoka na kwenda kucheza mpira maeneo mengine ya dunia. Lakini jambo la tatu amezungumza namna ambavyo anaiona Simba ikienda kushinda mchezo wa tarehe 8 ama kupata mafanikio katika nusu fainali ya Ngao ya Jamii itakapigwa pale katika dimba la Benjamin Mkapa, Simba dhidi ya klabu ya Yanga saa 1 kamili jioni. Na amezungumza wazi kabisa nini ambacho anategemea kwenye mchezo, lakini mwisho amefunga kwa kuweza kumtofautisha Haji Sunday Manara na vijana kwenye idara za usemaji kwenye vilabu mbalimbali, lakini yeye akisimama na Simba na Yanga, huku akimzungumza Ahmed Ally ambaye ni msemaji wa klabu yake ya Simba, lakini pia kule akimgusa Ali Kamwe ambaye yeye akiwa na jeshi zima la kina Privadinho, Abdulaziz na vijana wengine, akisema kwamba kazi na umri Haji Manara ni kama game inamkataa kwa sababu zama zake ni kama zimepita wakati wake.